Kupitia hii video utaenda ujue, ufahamu kazi zenye mshahara mnono Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe, lakini usisahau kushare video hii. Mimi nisikupotezee muda, twende kwenye video moja kwa moja. Kazi namba 5 ni fitness trainers. Fitness trainers hawa ni watu wa mazoezi na wanakuwa wanafanyia watu mazoezi ili waweze kuweka miili yao fiti. Kwa mfano, fitness trainers wanakuwa wanawafanyia wachezaji ili wawe fiti, ili waweze kufanya vizuri kwenye game. Kwa haraka haraka, fitness trainers anaweza akatengeneza kuanzia milioni 5 na kuendelea. Hapa naongelea fitness trainers maarufu nchini Tanzania, wale wafanya mazoezi wakubwa na maarufu na wenye majina makubwa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, wanaweza wakatengeneza kibunda kirefu kwa sababu watu wengi wanataka mazoezi. Kazi namba 4 ni influencers. Influencers wanatengeneza pesa nyingi sana. Influencers ni watu gani? Influencers hawa ni watu wenye ushawishi mitandao ya kijamii. Namaanisha watu wenye ushawishi kama Instagram kule, Twitter, Facebook. Yani mtu yoyote mwenye ushawishi anaitwa influencer. Kwa dunia sasa hivi hawa ma-influencers wanahitajika sana kwa sababu makampuni mengi yanawahitaji ili waweze kuwatangazia mabiashara yao, kampuni yao ijulikane. Kwa hiyo wanakuwa wanawahitaji sana hawa ma-influencers wa Instagram, ma-influencers wa Twitter. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza pesa nyingi sana. Kwa haraka haraka, influencer anaweza akatengeneza kuanzia milioni 5 hadi milioni 20 kila mwezi. Kazi namba 3 ni kazi ya boxer. Hapa namaanisha mabondia. Mabondia wakubwa wanatengeneza pesa nyingi sana. Kwa sababu gani? Nchini Tanzania mchezo wa ngumi ni miongoni mwa michezo inayopendwa. Na bondia mkubwa, namaanisha maboksa wakubwa nchini Tanzania, na hisi mnakuwa mnawajua hawa, kwa pambano moja wanaweza wakaingiza milioni 100. Kwa hiyo bondia mkubwa anaweza akatengeneza milioni 100 kwa mwaka. Lakini kuna dili ndogo ndogo wanakuwa wanapata hapa katikati. Kwa mfano labda kutangaza bidhaa kama bidhaa ya maji, bidhaa ya soda au bidhaa ya simu. Kwa hiyo mabondia wakubwa wanatengeneza pesa nyingi mwisho wa mwezi. Kazi namba 2 ni wasanii. Wasanii ni miongoni mwa kazi ambazo watu wanapata pesa nyingi. Msanii kwa haraka haraka mwisho wa mwezi, naongelea msanii wa kawaida ambaye anajulikana, mwisho wa mwezi ana uhakika wa kutengeneza milioni 5 hadi milioni 20. Lakini wasanii wakubwa wana uwezo wa kutengeneza hata milioni 80 mpaka milioni 100 kwa mwezi kwa wasanii wakubwa. Kwa hiyo kazi ya usanii ni miongoni mwa kazi zenye hela nyingi sana. Lakini nchini Tanzania watu wanapenda burudani kwa sababu wasanii wakiandaa show, watu wengi wako tayari kulipa viingilio ili wakaangalie matamasha ya wasanii wakubwa. Kwa hiyo kazi ya usanii ni miongoni mwa kazi zenye hela nyingi sana. Na kazi namba 1 ni wachezaji wa mpira. Wachezaji wa soka ni miongoni mwa kazi zenye pesa nyingi nchini Tanzania.
Kwa mchezaji wa kawaida ana uwezo wa kutengeneza milioni 5 na kuendelea, lakini kwa wachezaji wakubwa nchini Tanzania wanalipwa hadi zaidi ya milioni 15 kwa mwezi. Kwa hiyo kazi ya uchezaji wa mpira, namaanisha wachezaji wanaojulikana, wanatengeneza pesa nyingi sana. Lakini duniani kazi ya uchezaji mpira ni miongoni mwa kazi zenye maslahi na mshahara mkubwa sana. Kupata hizi kazi siyo jambo la kitoto, zinahitaji juhudi na nidhamu ya hali ya juu. Sio kila mtu anabahatika kuzipata hizi kazi na sio kila mtu anaweza kuzifanya hizi kazi. Hizi kazi zinahitaji uwe na kipaji, uwe na nidhamu na kujituma, ndio utaweza. Kwa hiyo unabidi uwe na vitu miongoni mwa hivyo: nidhamu, kujituma. Usipojituma hizi kazi, wewe mwenyewe tu utajiengua kwenye mfumo. Asante sana kuangalia video zangu. Cha kufanya ni rahisi, fanya kubonyeza subscribe, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Mimi nikutakie mapambano mema. Till next time we meet, hasta la vista, goodbye.